Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allah ta'ala: inna dina 'inda Allahi al-Islam. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ikhwani fillah, awalan usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Awali ya yote, kwanza tumshukuru sana Allah azza wa jalla kwa ihsani na mapenzi ambayo ametujalia na kutuongoza na kutuafikisha, bado na kuendelea kuturuzuku afya na uhai, jambo ambalo wanadamu wengi wanakuwa ni wenye kughafilika nalo. Kwa hivyo sisi wachache ambao Allah azza wa jalla ametujalia wakati na kuutumia vizuri, ametujalia afya na kuitumia vizuri, basi hatuna budi sisi tumshukuru sana Allah azza wa jalla kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo tena ni aljumaa nyingine, tunakutana tena au tumekutana tena au tumeafikishwa tena na Allah azza wa jalla kwa lengo la kumwabudia yeye, kwa lengo la kuweza kutekeleza sheria zake na kuzihuisha sheria zake. Ndugu zangu katika imani, ni wazi kwamba tutambue na kufahamu dini ziko nyingi ulimwenguni, dini ziko nyingi, lakini dini ya kweli, dini ya haki, dini anayotaka Allah azza wa jalla ni ipi? Hapa ndipo kila yule ambaye amejaliwa akili, amejaliwa kiini cha akili, anapaswa kutambua, anapaswa kuelewa, anapaswa kufahamu na kutumia akili yake na elimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutambua na kufahamu hivi dini ya kweli ni ipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini iliyokuwa sahihi ni dini ya Uislamu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hilo. Hapa hakuna nabii wala mtume wala yoyote kiumbe cha aina yoyote ambacho kimeweza kuthibitisha maneno haya, isipokuwa ni Allah mwenyewe anasema, hakika si vinginevyo, dini iliyokuwa sahihi, maisha yaliyokuwa sahihi, mfumo uliokuwa sahihi ambao mwanadamu anatakiwa kushikamana nao, mwanadamu anatakiwa kuuelekea, ni mfumo wa Uislamu. Namna Uislamu ulivyo kwa ukamilifu wake, ndiyo maisha mwanadamu anatakiwa ashikamane nayo. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutukumbusha na kutueleza akasema, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na yoyote mtu yoyote atakayefuata mfumo, maisha, mwenendo usiokuwa wa Kiislamu, usiokuwa wa Uislamu, falan yuqbala minhu, mfumo huo, mwenendo huo hautokubalika. Akaanzisha mfumo wake, Mfumko wa kuabudu umekuwa ni hauna mpangilio. Leo kila barabarani ukipita barabarani unakuta ratiba ya ibada, barabarani ratiba ya ibada, ukikata kona tu hivi ratiba ya ibada. Sasa hii ratiba ya ibada, ratiba ya ibada, ratiba ya ibada, lakini sijapata kuona nyumba yoyote ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mungu ambayo barabarani kumewekwa kibao kwamba nyumba na nini, mfumo ratiba ya kuabudu kwamba adhuhuri rakaa 6, sijawahi kusikia wala kuona. Laasiri rakaa 3. Duniani hakuna hicho kitu, lakini utaona zile dini ambazo zinaamka leo, utaona mfumo wao uko tofauti na ule utaratibu wa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, nikijusia pamoja na kuwahusieni, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza dini iliyokuwa sahihi, mfumo uliokuwa sahihi, maisha ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo. Ndio Allah akasema, waman yabtaghi ghaira alislamu dina, yoyote atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu, mfumo wa kuabudu usiokuwa ule alioelekeza Allah, mwenendo usiokuwa ule aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, falan yuqbalu minhu, utaratibu huo hautakubalika. Bima utakuwa ni wa kwake yeye, ima ni mke wake, ima familia yake, ima ni watu wake wachache, itakuwa hivyo. Lakini sio tu haitokubalika huo mfumo au hiyo dini, lakini pia na akhera, kila alichokifanya hapa Allah atamrudishia nacho. Kwa hiyo akhera atakuwa ni mwenye kuwa na hasara kubwa, ni hasara yenye majuto, kwa sababu kutakuwa hakuna marejeo tena, kwamba sasa ya Allah, naomba unipe muda kidogo nirejee duniani nikaweze kufanya hiki na kile. Hakuna. Kwa hivyo sasa, baada sasa ya Allah azza wa jalla kutoa mfumo, kutoa mwongozo wa namna mwanadamu anatakiwa afuate, aishi hapa duniani, Allah anasema hivi: afaghaira dini llahi yabghuna walahu aslama man fi samawati wal ardi ila al-akhir aya. Sasa hapa Allah anaongea na wenye akili, wale wenye viini vya akili. Wasiokuwa na akili hapa Allah anawavua. Mwanzoni Allah ameonyesha kwamba njia ya mwanadamu inatakiwa iwe hivi, maisha ya mwanadamu yanatakiwa yawe haya. Sasa baada ya kutoa mwongozo na maisha, Allah anaendelea kusema afaghaira dini llahi yabghuna, hivi je, isiyokuwa dini, afaghaira dini llahi, je hivi isiyokuwa dini ya Allah ndiye mnayoitafuta? Yaani ule mfumo ambao sio mfumo ambao Allah amewataka muishi nao, sio ule mwenendo Allah anataka muishi nao, sio zile ibada ambazo Allah anataka muishi nazo, basi isiyokuwa hizo ndizo nyinyi mnajinasibisha nazo, ndizo mmeona, ndio mmeona mwelekeo wenu huo. Kwa mmeona mfanye ibada kwa wiki mara moja, mmeona mfanye ibada kwa mwezi mara moja, mmeona mfanye ibada bila kuwa na udhu, mmeona mfanye ibada hali ya kuwa mkiingia katika Na ukamilifu wa nguo? Kule ambako Allah anataka mwelekee, mmeona hakufai, hakutoshi, hakuwakidhii ibada zenu, mpaka mlitafuta mwenendo na mfumo na dini zingine ambazo Allah hakuziridhia. Allah anasema walahu aslama, na kwake yeye ndiyo wamejisalimisha. Man fi samawati, viumbe vyote vilivyoko mbinguni, wal ardi, na viumbe vyote vilivyoko ardhini. Hapa wale wenye ibra, wenye mazingatio ndio wanatakiwa wafahamu. Walahu aslama, na kwake yeye wamejisalimisha, wamenyenyekea, wametii. Wanani? Man fi samawati, wale wote walioko mbinguni, wal ardi, na wale wote viumbe walioko ardhini. Kwa hiyo ule mfumo wa Allah wao wameuridhia, wameona ndiyo mfumo uliokuwa sahihi, ndiyo mwenendo uliokuwa sahihi, ndiyo maisha ambayo wameona yao ndiyo sahihi. Tena tawan wa karahan, hali ya kuwa ni kwa hiari zao, lakini pia ni hata ikiwa ni kwa kutezwa nguvu. Leo hapa anataka tuelewane. Mwenye akili inapoadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa namna yoyote awavyo yeye ataacha yale aliyokuwa nayo yake binafsi, kisha atamuitikia Allah. Mwenye akili hiyo ni hiari, wala hajalazimishwa, hajashikiwa mtutu na askari kwamba bana, Mungu anakuita, funga duka, acha ofisi, acha shamba, fanya hivi. Hiari yake tu, anajua kabisa sasa hapa yule muumba wa mbingu na ardhi aliyonipa uhai na hii afya na hii pumzi na hii amani nilionayo ananiita tawan. Lakini pia sote ni mashahidi. Alfajiri watu wanasafiri, wako kwenye jahazi baharini, ima nchi kavu. Unapofika muda wa ibada, analazimishwa na Allah azza wa jalla, ima ni alfajiri aache shuka, amache mkewe, amache mume wake, aamke afanye ibada. Hii ni kwa lazima, anatii mamlaka. Kwa hiyo tunakuja tunaona hapa kumbe Allah azza wa jalla, imma ukiwa na utayari utamwabudia, imma ukiwa hauna utayari utamwabudia. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Wewe ni fundi, umefika muda, basi acha shughuli zako ili uweze kumtekelezea yule ambaye aliyekupa afya na uhai na nguvu. Ndiyo tawan, hali ya uhiari wako wewe mwenyewe, utayari wako mwenyewe. Ukisikia tu adhuhuri muda huu, wala huambiwi na mtu tena. Wakati mwingine umeme unaweza kukatika, mnada ukawa haupatika, hautausikia, lakini unaona kabisa huu ni muda wa ibada. Yule aliyeumba ardhi na mbingu bila nguzo, bila vigingi, ananihitajia mimi nitekeleze haki yake. Basi hiyo ndiyo kwa uhiari. Lakini pia Ambayo ndio Mtume amesema ndio swala ngumu. Mtu amepumzika, anaamka kisha anakwenda kwenye ibada au anafanya ibada. Hii ndiyo hata ile kwa kutenzwa nguvu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona katika tarehe alikuwa yuko vitani, lakini pia alikuwa akifanya ibada. Hili mgonjwa ingawa tu atakuwa na ufahamu kwamba niweze anaweza kama na ufahamu basi anatakiwa swali. Mgonjwa, mtu yuko safarini, anatakiwa swali. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani, ndugu zangu, Allah azza wa jalla anaonyesha utaratibu wa huyu mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, namna gani ya kumwelekea yeye Allah. Kwa hivyo sasa, kwa hali hii sasa, wa ilaihi yurjaun, na kwake ni mwenye kuishi. Wapo walikuwepo kabla yangu mimi, walikuwa wana ufahamu mzuri, wana akili nzuri, wana maguvu, lakini waliweza kuyacha ya kwao na wakayahama maisha haya. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi na wepesi mwanadamu huyu kuweza kutekeleza ibada ya Allah. Kwa hiyo tunaona ndugu zanguni, dini sahihi, dini ya kweli ni ipi? Je, ni ile ambayo mtu anaandika kibao chake kisha anakiweka barabarani, anatoa ratiba ya ibada kwa jinsi anavyotaka yeye, au ni ile ratiba ambayo Allah amekupa wewe mwanadamu uifanye, uitekeleze na uifuate? Cha ajabu, mwanadamu Mungu amemjalia akili, lakini pia akampa na elimu, ni profesa, ni daktari, anapangiwa ratiba na mwanadamu ambaye sio profesa. Utakuja saa 12, saa 6, ibada yako itakuwa ni hivi, na usipokuja nakupa faini ya milioni 5 ndio nakusamehe. Leo ni nani ameweza kuambiwa na imamu msikitini, e bana, wewe leo umechelewa adhuru, faini yako milioni 5, kama pachimbiki hapo. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kumbe dini, mfumo, mwenendo ni ule ambao alioleta Allah azza wa jalla. Ndio Allah anamalizia kwa kusema ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anatuelekeza namna ambavyo huyu mwanadamu anatakiwa atambue. Allah anasema faqim wajhaka lidini hanifa, elekeza wewe uso wako, ai kuwa na msimamo katika dini, sio kuelekeza uso kwa maana ya kwamba uelekee kule unakoelekea. Ni kuwa na msimamo katika sheria za Mungu. Mungu anakutaka wewe uswali swala tano, swali swala tano. Mungu anakutaka wewe uweze kuoa, oa. Mungu anakutaka wewe acha ugomvi, acha. Mungu anakutaka wewe ustiri mwili wako, stiri mwili wako. Tena hanifan, hali ya kutakasika na kuachana mila zote potofu na kushikamana na mila ya baba yetu Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Leo tumeacha tamaduni aliyotutaka Allah tuishi nayo, tumekuwa na tamaduni zetu tofauti. Na bahati mbaya leo mpaka ile tamaduni ya mtu mwenyewe ya mila yake ya kabila lake ameiacha, anafuata mila zingine tofauti.
Angalia duniani huko mambo jinsi yalivyo. Basi hii dunia wangekuwa kama ni kuidharau, basi wangeidharau wale ambao walipewa ufahamu wa kuitambua, wale ambao walipewa utambuzi wa kuitambua dunia, walifunuliwa dunia na wakafunuliwa akhera. Lakini baada ya kuona thamani ya akhera, dunia wakajua kumbe ni daraja tu hili, basi wakatumia daraja lao kwa ajili ya kuitengeneza akhera yao. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu, tuutumie huu Uislamu ambao Allah ametupa kama ni tunu kwa ajili ya kutengeneza maisha ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu kaburini, lakini ya milele akhera. Kwa kufanya hivyo tutakuwa salama katika maisha yetu ndugu zanguni. Tuangalie nini Qur'ani inataka sisi tufanye, nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka sisi tufanye. Kupata hasara. Tena hasara hiyo inawezekana duniani isionekane, lakini yule mwenye macho, ambayo mwenye macho sio macho kama haya ya kuangalia hizi 10,000, yale macho ambayo Allah anataka sisi tuiangalie dunia, basi huyo atakuwa amefanikiwa. Lakini kama ni macho ya mchele haya ya pilau tunayokula kwenye maharusi, tunakula majumbani, tubaki macho yako, ima ya goroli, ima ya vile ya hivi, lakini lengo la macho sio hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio ametoa utaratibu wa kuabudu. Ukiona unapangiwa ibada na mwanadamu kama wewe, tambua hiyo sio dini. Hakuna siku hata moja duniani, ima mimi ima wewe, tumeweza kusikia imamu akasema hivi, jamani, sasa hivi alfajiri tutaisali.